Ambacho kimenisukuma mimi kuingia katika hichi kinyang'anyiro, kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Wananchi kwa CUF kwa zaidi ya miaka 11 tangu nilipochukua kadi yangu kwa mara ya kwanza. Sijawahi kugombea nafasi yoyote. Hii ni nafasi ya kwanza nataka kuigombea kwa sababu yapo mambo ambayo yamenisukuma katika maisha tunayoishi watu wa Mbagala. Moja katika mambo hayo ni vilio ambavyo nimevishuhudia kwa macho yangu, nimevisikia kwa masikio yangu, kwa mama zangu katika majumba ambayo naishi. Kuna mama zetu walikusanywa hapa miaka miwili iliyopita, wakaambiwa wafungue akaunti katika mabenki, kwamba kuna mikopo wanaletewa. Akaunti zile kina mama walizifungua kwa 50,000 50. 50,000 50 zile zilikuwa zinatosha kina mama kuendeleza miradi yao ya machungwa mabarabarani, ya viazi na miogo ya kukanga. Wakakusanya wajanja, wakawaambia tunawafungulia maakaunti benki, mtakuja kuletewa mikopo. Miaka miwili imemaliza, mbunge ameondoka katika nafasi yake. Kina mama mpaka leo hawajui nini kinaendelea kuhusu mikopo, nini kinaendelea kuhusu 50,000 50 zao. Hata hizo akaunti wamewekewa masharti, hawawezi kutoa hizo 50 50 zao mpaka mikopo itakapoingia, na mikopo haijaingia. Maana yake mbunge amefanya mpango na amewatapeli kina mama wa Mbagala mchana kweupe kabisa. Mimi Saidi Kinyogoli, kwa sababu machozi haya yamewatoka dada zangu, yamewatoka mama zangu, wengine ni kutoka katika familia yangu. Hili jambo limeniuma na nimesema, nimejipima, nafasi ninayo, uwezo nao, naweza kuwa mwakilishi mzuri mno kwa watu wa Mbagala. Basi nikaingia katika hichi kinyang'anyiro na kuombeni sana kura zenu. Oktoba 29, mama zangu, baba zangu, na waahidi hakuna atakayejuta kwa kunidhamini kura yake, kwa sababu naijua Mbagala, najua changamoto zetu. Na kuahidini katika ubunge, nitakapokuwa mbunge, kuna fedha kwanza huwa zinatolewa na serikali halmashauri kwa ajili ya mikopo kwa Watanzania, na huwa zinakwenda katika kila manispaa, na wabunge pia wanashirikishwa katika kuzielewa na kuzipokea. Lakini tayari kuna mfuko wa jimbo ambao kazi yake ni kusaidia wakazi wa jimbo. Wataalam nimekaa nao, wamefanya tafiti na kuhakikishieni kwa 100% kwa fedha hizo tunao uwezo wa kufungua sakosi ya jimbo, mama zetu wakapata mikopo ambayo haitokuwa na sifa za kausha damu, ambayo haitokuwa na sifa za kuwafanya wachukuliwe thamani zao za ndani, makabati yao, mafriji yao yachukuliwe, yaani yakapigwe mnada kwa sababu ya mikopo. Nitakwenda kulisimamia hilo katika jimbo letu, na huo mkopo hautakuwa na riba za kinyanyasaji. Mipango inapangwa na sisi wenyewe. Tunaweza tukatengeneza utaratibu mzuri, kwa sababu ni mkopo na kuna watu watakuwa wanasimamia. Basi kila atakayekopa atakuwa anarejesha ziada ya asilimia chache kama huduma isiyozidi 10 katika ule mkopo atakaokopa. Sio leo mtu anakopa analipa riba mpaka 50% na ana uwezo wa kuilipa, ananyanyasika mpaka inafika mahala anajikondea. Mkopo unapewa jina la kausha damu kwa sababu mtu anakaukiwa, wengine wanadondoka kwa mastresi na mambo mfano hayo. Mbagala tutakwenda kulisimamia hilo. Ndugu zangu watu wa Mbagala, mimi ni mwenzenu. Hapa kuna siku moja hapa niliwahi kushiriki ugomvi hapa. Hapa tuliwahi kupigana hapa. Hapa Zakiemu hapa. Kuna mtu mmoja amefanya au wafanya biashara hapa ni mtaji wake. Amewawekea maushuru ya ajabu ajabu, hakuna mfano. Na anawaadhibu mno. Nataka niwaambie, siku mkihakikisha Kinyogoli ameingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna mtu atakayeteseka katika masoko yote ya Mbagala. Na kama kuna mtu ataadhibiwa, atakamatwa, atapelekwa ndani, Na hapa katika hili jukwaa siku hiyo mimi mbunge wake kama nipo Dar es Salaam, tutalala wote ndani katika hicho kituo cha polisi. Ndugu zangu, katika huduma ya afya, manyanyaso tunayoyapata katika mahospitali ni balaa. Mateso wanayoyapata mama zetu hapa hapa ni hospitali hiyo hapo hiyo Zakhem. Nendeni pale sasa hivi kachungulieni, wanalala vitanda mpaka watu watatu watatu, na bado wanasukumwa na mateke. Manesi, wahudumu wamekuwa sio waungwana. Awamu iliyopita kulikuwa kuna bwana mmoja akiwa anaongoza katika hii nchi, alikuwa mkali, watu walikuwa wanafokewa, na ukifanya kitu wasichotaka asubuhi, jioni unakuwa hauna kazi. Hawa wote walikuwa wanafanya kazi vizuri kwa sababu ya hofu, wanaogopa nitafukuzwa kazi, alau mahospitali kulianza kupata raha. Sasa mimi nasema khiari inashinda utumwa. Khiari, khiari, sijasikia khiari. Nikipata ubunge na nikawa mwakilishi wenu, cha kwanza nitakachokifanya ni kuandaa semina za wauguzi na madaktari wote katika jimbo la Mbagala. Semina zile kazi yake itakuwa ni kuwakumbusha manesi, kuwakumbusha madaktari, kuwakumbusha wauguzi, wajue wanafanya kitu gani, wajue kazi wanayoifanya ni kazi gani, wajue karama iliyopo katika kazi yao, wajue baraka ambazo Mungu anawapatia katika kazi yao. Kama wana malalamiko kuwa mshahara ni mdogo, ili mshahara uwe mdogo, mshahara unakuwa mdogo kwa mtu anayefanya kazi kubwa. Kwa wafanye kwanza ile kazi yao iwe kubwa, alafu baada ya hapo ndo watakuwa na haki ya kulalamika mshahara mdogo. Lakini tutawaambia wanapoangalia huo mshahara, wakati tunapambana kuwaboreshea, pia tutawaambia kwamba faida kiroho ambazo Mungu anawapatia, neema ambazo Mungu anawapatia kwa hiari yao, na wahakikishia wauguzi katika mahospitali yetu, baada ya Kinyogoli kuwa mbunge, watafanya kazi kwa uweledi na mapenzi mpaka kila mgonjwa atakayekwenda hospitali Mbagala atajihisi kama anatoka katika familia ya kifalme baada ya Kinyogoli kuwa mbunge hapa Mbagala.